Ningependa nitoe tangazo moja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye yuko pamoja nasi, kule jimboni kwake ana dharura, kuna msiba mkubwa. Kwa hiyo pamoja na kushiriki pamoja nasi katika ibada hii ya shukrani, inamlazimu sasa aondoke na aelekee kule ambako ibada nako imeanza kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu ambaye ametutangulia katika haki. Ninaomba Mheshimiwa ufike tu utoe neno la salamu na baadaye basi tunakuruhusu uendelee na majukumu hayo mengine. Tunatambua dharura hiyo kubwa iliyoko ndani ya jimbo lako.
Waheshimiwa Baba Askofu, mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, viongozi wote wa serikali pamoja na vyama vya siasa, watumishi wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ya Singida pamoja na mapendo. Awali ya yote, namshukuru Mungu sana kupata fursa hii. Nilijua tu baba yangu hapa atanisaidia kuomba udhuru, kumbe amenipa fursa hii. Nashukuru sana kwa fursa hii. Na kwa kuwa nimepata fursa hii, la kwanza nishukuru sana kwa kushirikiana nanyi leo. Imekuwa bahati kubwa sana. Nilipokuwa pale nilikuwa napata upepo mzuri sana. Sijawahi kukaa kwenye upepo kama huu hapa hivi. Kwa leo kwangu ilikuwa ni siku njema sana. Lakini la pili, katika salamu, tuendelee kuiombea nchi yetu na tuendelee kumwombea rais wetu. Mazingira ya dunia sasa ya uendeshaji wa nchi ni magumu sana. Na kwa kuwa mimi nakuwa karibu karibu wakati nashika kikapu, naweza nikawaelezea hayo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, tuendelee kumwombea katika dira yake ya kuwekeza katika sekta za uzalishaji ili kutengeneza ajira na kukuza uchumi, lakini pia na katika nia yake ya kuijenga Tanzania yenye umoja. Tuendelee kumwombea ili dhamira yake hiyo ya dhati iweze kufikia. Na la mwisho ni wapongeze sana kuanzia waanzilishi na leo tumefika miaka 50 hii. Mbali na matunda ya kiroho, Baba Askofu, mimi nikiwa hapa Singida huwa siwezi kuondoka bila kuwasema watani zangu hawa Kinyaturu. Mbali na matunda ya kiroho, miaka 50 hii imetransform pakubwa sana Singida yetu. Sana. Ndugu zangu hawa, Mheshimiwa Musa Sima pamoja na Miraji Mtaturu, kama si hii kazi kubwa ya kanisa iliyofanywa hadi miaka 50 hii, leo hii hawa wangekuwa wazee fulani wa Kinyaturu wakorofi sana, hawaendi shambani. Zamani wazee wa Kinyaturu walikuwa hawaendi shambani, wanasubiri akina mama walime, lakini chakula kikishapikwa wanataka wale kwanza wao. Alafu akishashiba hata hawawaiti kile kile, hawataki wapakue cha kwao, wanataka kile kile kiletwe chote wale. Alafu akishashiba hawawaiti hata kwa nguvu ile ya kuonesha kushiba, unasikia tu njihe hii. Alafu akiletewa ugali anapima kwanza, anaangalia kama ni mgumu ama laini, unasikia ukae namba nkomba. Hapo ujue ameshiba kule alikotoka, anatafuta sababu ya kutokula. Lakini ibada zimesawazisha masuala, yameenda vizuri sana. Wamebakiza neno moja tu la kutusema sisi Wanyiramba kwa habari ya nyama ya punda. Na niwa nyambiwe so uhanya. Umuntu nabasogola nyama ndogwe, umuntu nabasogola mali ya kwekweresida kembo yani. Kwa kweli nawashukuru sana kwa fursa hii, Lakini kweli ibada zimetubadilishia sana jamii. Zamani huku kulikuwa hakukaliki, mkoa wa Singida huku kulikuwa hakukaliki, ilikuwa huku Singida huku ilikuwa hatari sana, hatari sana. Lakini sasa hivi umekuwa mkoa mzuri tena ulioko karibu na makao makuu ya nchi. Basi la mwisho niwatakie kila laheri, nisichukue dakika nyingi sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunipa fursa hii.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, tunakushukuru pia kwa neno lako. Mungu azidi kukubariki, tunakutakia safari njema na hilo unalokwenda kulifanya huko, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, kuwabariki nyote, na tunawapa pole kwa msiba uliowapata.
Kwenye maombi yake ya Mheshimiwa Rais, kama ambavyo mmeendelea, niwakumbushie tu tarehe 23 tuendelee kuhamasishana kwa habari ya sensa. Tujitokeze wote, tuhamasishane wote, tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye habari ya mipango ya maendeleo ya nchi yetu na mgawanyo wa keki ya nchi yetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa, na hilo tunaahidi na leo tutalipigia debe kwa namna ya pekee mahali hapa. Asante sana.
Naomba huyu Mheshimiwa Shekulu huyu apatiwe kitenge cha jubilei, lakini usiende kufungia nyama.
Natambua ninyi ni watani.
Katika makundi ya zawadi kuna hawa walioandika huku.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mwigulu, Waziri wa Fedha na Mipango. Asante. Ninaomba sasa ule utaratibu wa zawadi ufuate, Afadhangua. Makundi mbalimbali kama ambavyo yatatangazwa hapa, na nitaomba tufanye kasi kidogo.